Mabadiliko ya benchi la ufundi kwa upande wa Simba ni mabadiliko ambayo usually timing yake haikuwa sahihi kwa sababu timu ipo kwenye mashindano, ligi ndio kwanza, hata katikati haijakaribia, haijafika. Kwa hiyo kocha anayekuja obviously anakuja kuanza moja, atapangua kikosi cha kwanza, atapangua falsafa, atakuja na imani zake, atakuja na matamanio yake, atakuja na kile ambacho yeye anajua ndio mpira unavyopaswa kuchezwa, tofauti na ilivyokuwa kwa Patrick Aussems. Kwa hiyo normally kwenye ligi ambayo ina ushindani Simba wangesafa labda kwa siku mbili tatu, kwa sababu siku zote inahitaji kuadapt kitu kipya, unahitaji muda. Sasa mahali ambako labda Simba wanaweza wasiathirike sana, kwanza ni timu yao. Simba wamekuwa na timu bora kwa maana ya quality ya wachezaji na timu imekaa pamoja kwa muda mrefu, lakini pia kuna tofauti kubwa sana in terms of quality kati yao na wale ambao unategemea wawe challengers wa karibu wa Simba, the likes of Yanga, the likes of Azam. Yanga ndio hao wachezaji wana terminate mikataba, kwa hiyo nafikiri inaweza ikawasaidia sana kwa maana kwamba matokeo hayatosafa, kwa sababu tusisahau kwamba Simba haijamfukuza kocha kwa sababu ya matokeo. Kocha ameiacha timu inapata matokeo mazuri, wanaongoza ligi, wao ni mabingwa watetezi wa ligi. Kwa hiyo hakuna tofauti kubwa sana ambayo inaweza kutokea, na sababu kubwa ni upinzani ambao labda unaweza kusema haulingani na quality ambayo Simba wanayo.
Sasa lakini pia kubwa zaidi Bwana, hujambo na karibu popote pale ulipo, ikiwa ni taarifa mbalimbali. Na hapo sasa umetoka kumsikiliza Jeff Lea ambaye ni mchambuzi wa soka kutoka hapa nchini Tanzania, lakini mahususi kabisa kutoka Clouds, ambako anaeleza kuhusiana na mtazamo wake kule baada ya kocha Vandenbroeck kutoka Simba, ambako ni Mbelgiji mwingine tena ambaye anatua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni siku chache baada ya kuondoka nchini ama kuto kushindwana, maanake wameshindwana Simba dhidi ya Patrick Aussems ambaye alikuwa ni kocha wekundu hawa Msimbazi, ambaye naye pia anatokea nchini Ubelgiji, ambao ni ndugu sasa, lakini naamini sijui kama wanafahamiana, lakini ametua nchini tayari Vandenbroeck, ambako tayari ni kocha rasmi wa wekundu wa Msimbazi Simba na ameongoza mazoezi, lakini pia alienda kutazama na zimeonekana baadhi ya picha ikiwa na kocha msaidizi, namzungumzia Selemani Matola, ambaye kama unakumbuka vizuri taarifa nilokuletea ni kwamba Simba wamemleta mahususi kabisa kwenye mchezo pia wa watani wa jadi, kwani mgeni huyu Vandenbroeck kutoka Ubelgiji, huenda mchezo huu ungekuwa mkubwa kwake kutokana na aina ya pressure katika mchezo huu, lakini Simba wakaona ni vyema kumleta mwenyeji kidogo, mtoto wa nyumbani Selemani Matola, na alitangazwa kuwa kocha rasmi, kocha mkuu msaidizi, na baada ya hapo ndipo alikotua kocha mkuu mwenyewe, namzungumzia Vandenbroeck mwenye miaka 40, azaliwa mwaka 1979. CV yake si kubwa sana, ni bado ni mtu anayeonekana mwenye matamanio ya mafanikio na mengine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novat, niko na John Martin tukichambua kwa kina kuhusiana na kocha huyo. Sasa tukitazama kwa kina kuhusiana na masuala ya kiufundi, lakini pia tukitazama kwa kina kuhusiana na mwenendo ambao atakuwa nao, lakini pia anakabiliwa na michezo miwili ya ligi kuu Tanzania bara, Lipuli, lakini pia KMC Christmas kabisa tarehe 25 siku ya sikukuu, ile atakipiga dhidi ya Lipuli, na baada ya hapo atakuwa na mchezo unaomkabili mkubwa kabisa, mchezo dhidi ya KMC ambao unapigwa tarehe 28 kunako dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam, na baada ya hapo atakuwa na ule mchezo mkubwa sasa ambao utafungua 2020, utakuwa ni Januari 4, 2020, watakipiga dhidi ya Young Africans ambao wanaonekana kutokuwa vizuri sana licha ya dirisha dogo la usajili linakaribia kufunguliwa, pia linafunguliwa tarehe 16 Disemba hii, na baada ya hapo mambo yanakwenda vizuri. Niko na John Martin hapa tukitazama kwa kina sasa. Tumsikiza Jeff Lea, kama hujamsikiliza pia tutamsikiliza hapo baadaye, lakini tamani kidogo tuzungumze sisi baada ya kumsikiliza, lakini pia mtazamo wetu ni upi kwenye hili kuhusiana na kocha mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba. Nadhani malengo ataweza kuyafanikisha ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambayo timu si mbaya sana, kwa maana kwamba timu inapata matokeo na ilikuwa ikipata matokeo kwenye michezo 10 na wastani mzuri ya kushinda michezo 8, akipoteza mchezo mmoja na akitoa sare mchezo mmoja.
Mchezo mmoja.
Sasa tunaelekea kunako kitupwe ambako leo ameshiriki kutazama mazoezi ambayo yameongozwa na mwalimu Selemani Matola. Yeye akikana kutazama, alionekana mara nyingi akiwa anaandika, lakini pia kikubwa kingine kilichoonekana ni kwamba mwalimu yule wa mazoezi bado amebakia na yupo pale pale.
Amebaki, amerejea.
Yes, kwa hiyo mtazamo ni upi hapa? Kipi ambacho ni Simba watapata matokeo kupitia Vandenbroeck?
Nafikiri kwa matarajio ama kwa namna ambavyo Simba Sports Club wenyewe walikuwa wamejipanga, kwanza tunaiangalia timu kwenye maeneo tofauti tofauti. Eneo kubwa la kwanza ambalo naliangalia mimi ama nimelitazama ni katika upande wa kikosi kwa ujumla.
Tuanzie hapo.
Tunatazama hapo kwa maana ya kikosi kizima ambacho kipo sasa hivi Simba. Naweza kusema kwamba inawezekana kwa msimu huu ama kwa wakati huu Simba wana kikosi ambacho ni kizuri kwa kulinganisha, kwa maana kwamba ni wachezaji ambao wamecheza pamoja kwa muda mrefu na wamekuwepo kwenye kikosi cha kwanza kwa muda mrefu, kwa maelewano ambayo wamekuwa nayo.
Kwa maelewano yapo.
Kwa hiyo kuna chemistry ambayo wameweza kuitengeneza. Kwa hiyo na imani kwamba pengine Vandenbroeck anaweza akapata kazi rahisi sana, ama kazi inaweza ikawa rahisi sana kwake, nyepesi sana kwake.
Nyepesi kwake.
Kwa maana kwamba tumeitazama Simba Sports Club kwenye michezo ambayo tayari imeshakwisha kuicheza takriban michezo 10 kwenye ligi kuu ya Vodacom mpaka sasa hivi.
Mchezo wa mwisho ukiwa ni dhidi ya Ruvu Shooting, umepata ushindi wa goli 3.
Wamepata matokeo na michezo yote ambayo Simba wameshiriki, kwa maana kwamba tukiondoa ule ambao walifungwa na Mwadui, wakaja kalazimishwa suluhu ya bila kufungana na Tanzania Prisons kwenye uwanja wa Uhuru.
Yes.
Maanake ni kwamba tunaona kabisa kwamba timu bado ina mwendelezo mzuri wa kuweza kupata matokeo, na hiki naweza kusema kwamba inawezekana kimejengwa na wachezaji wenyewe, wachezaji kwamba kwanza wanataka nini na wameona kwamba mashabiki wao wanataka nini. Umeshanielewa vizuri eh?
Yes.
Eneo la kwanza hilo, lakini kwenye eneo la pili ni kwamba timu pamoja na mashabiki wa Simba wanafahamu kabisa kwamba matamanio yao ilikuwa ni kuweza kushiriki kwenye michuano ya kimataifa na kuweza kufika hatua nzuri kwa msimu huu, kitu ambacho wameshindwa ama kitu ambacho hakijatokea kwa upande wao.
Naam.
Kwa hiyo nafikiri pia hichi kinaweza kikawa kina wasukuma ama kina isukuma Simba kuendelea kufanya vizuri ama kuendelea kupata matokeo mazuri kila kwenye mchezo wanapokuwa wanaingia. Patrick Aussems wakati ameanza kujadiliwa na uongozi ama na kamati na bodi yenyewe kuhusiana na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, haikutajwa kwamba timu imefanya vibaya ama hawakuzungumzia katika eneo la timu kuweza kufanya vibaya.
Bodi yenyewe, yes, kuhusiana na makosa mbalimbali ya kinidhamu, yes, sababu ime maintain. Ukiangalia hata kwenye timu za wenzetu, kwa mfano Manchester City na baadhi ya timu zingine mbalimbali, zimekuwa zikipoteza mchezo huu moja moja, sio matokeo mabaya kwa wastani mzuri, maana yake timu inapita katika wakati mna. Ukiangalia mchezo uliofungwa ni goli moja pekee dhidi ya Mwadui ambako ulipigwa kule Shinyanga.
Mwadui.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukaona wachezaji pia wenyewe wana matamanio ya kuweza kukata ile kiu ya mashabiki kwa imani ambayo wamewapa, kwa maana kwamba wanaamini kabisa kwamba msimu huu tumechemka sasa, ili tupate nafasi msimu ambao unafuata, maanake ni kwamba lazima tuhakikishe tunapambana, tunajituma, na tiketi pekee ambayo Simba wanaweza kuipata maanake ni kwamba lazima wachukue ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom ili watinge katika michuano ya kimataifa msimu ujao.
Yes, wa ligi kuu, yes, ili watinge kunako, yes. Walioshindwa kufanya vizuri pia.
Kwa hiyo hiki inawezekana pia kikawa ndo kitu ambacho kina wasukuma Simba Sports Club kwa wakati huu.
Yes.
Lakini eneo lingine naweza kusema kwamba ni eneo la mwekezaji mwenyewe Mohamed Dewji Boss, umeshanielewa eh?
Yes. Ambaye juzi alizungumza maneno magumu kweli kweli.
Alizungumza.
Yes.
Yes, kama ulimsikiliza vizuri, maanake ni kwamba ile pia inatoa picha kwamba ni timu gani ambayo Simba wanaitaka ama ni kitu gani ambacho Simba wanakitaka. Mohamed Dewji mwenyewe anasema kwamba hahitaji watu ambao hawana nidhamu kikosini. Maanake ni kwamba anahitaji kuona timu inafanya vizuri na inapata matokeo mazuri.
Kwa hiyo hapa akina Mkude na nafasi gani?
Hakuna mwekezaji yoyote. Mkude bado ana nafasi, kwa maana yake ni kwamba unajua kuna baadhi ya vitu huwa vinatokea kama hivi kutokuelewana ama kutokuwa na ile nidhamu ambayo inatakiwa, utovu wa nidhamu tunasema ni vitu ambavyo vinatokea, lakini kuna nafasi ama kuna chance ya kuweza kurekebisha yale ambayo umeambiwa. Maanake ni kwamba kama umeshaambiwa kwa mara ya kwanza, bwana, 1 2 3, unatakiwa ubehave hivi ama unatakiwa kuwa hivi, na muda wa mazoezi ni muda huu, kwa hiyo unatakiwa uwe umeshafika mazoezini kwa wakati fulani na si vinginevyo. Maanake ni kwamba endapo utaenda sasa nje ya hapo mara kadhaa, mara nyingi, mara 4, mara 5, maanake ni kwamba itakuhatarisha ama itakuwa ni hatarishi sana kwa upande wako kuweza kukosa nafasi kwenye kikosi cha kwanza.
Yes,
Na ukitazama kiwango cha mtu kama Mkude, Mkude bado ni mchezaji ambaye ni kijana kabisa, umri wake bado unaruhusu, taifa bado linamhitaji.
taifa linamhitaji na ameitwa.
Kwa hiyo akiweza kumaintain kwa maana ya discipline, bado naiona nafasi ya Mkude kwenye kikosi cha kwanza.
Wakati Simba sasa wakiendelea na mazoezi kunako dimba lao jipya, kwa maana kwamba lile la nyasi bandia pamoja na asilia yeye pale Simba Mo Arena. Kocha mpya wa timu hiyo Sven Vandenbroeck ambako amekaa pembeni mwa uwanja huo akiwa anatazama mazoezi huku akiwa ameshika daftari, wala hajaongoza mazoezi. Alikuwa akiongoza mazoezi alikuwa ni kocha msaidizi namzungumzia Selemani Matola ambaye ndiye ambaye ameongoza kikosi hicho kwenye mazoezi hayo, huku bosi wake huyo akiwa anafuatilia na kunoti kwenye daftari lake. Pengine ni kwa sababu ya ugeni, kocha huyo anaonekana ni mpole tofauti na Patrick Aussems ambaye alikuwa akionekana ama akikinoa kikosi hicho. Sven ametengeneza namna ama ametengenezea namna mashabiki alipokuwa akiingia katika uwanja huo ya kushangilia, lakini pia tension aliyoingia nayo ikiwa ni kwa mara ya kwanza pia wakimshuhudia baada ya kumuona kwenye mitandao ya kijamii na sasa wakimshuhudia live uwanjani, mashabiki wakiwa nje ya nyavu ambazo zimetenganisha uwanja huo, yani pitch pamoja na eneo la nje ya uwanja.
Moja kwa moja.
Lakini pia mwalimu huyo alionekana muda wote akiwa amekaa akiwa anaandika, kitu ambacho kwa mara kadhaa kwa Aussems ilikuwa tofauti, kwa maana kwamba labda kuzoea na mengine mbalimbali. Baada ya kocha huyo kushuka kwenye basi la timu hiyo, alipita mbele ya mashabiki waliompokea kwa makofi na miruzi na kumwambia karibia Tanzania, akawapungia mkono mara moja tu na kwenda kukaa sehemu aliyoandaliwa. Mashabiki ambao walionekana ni wengi kweli kweli, nyomi ya mashabiki iliyofika kutazama mazoezi hayo, muda mwingi walikuwa wanamwangalia kocha huyo kama watu wanaomtathmini kwa kina, halafu wanashindwa cha kufanya, kwani yeye alikuwa ni mpole muda wote. Mjadala uliibuka kwa mashabiki waliohudhuria mazoezi hayo, walikuwa na mchanganyiko wa Simba na Young Africans kuanza kuzungumzia kocha huyo mpya na wa zamani ya Young Africans Mwinyi Zahera. Wamesikika wakisema kocha mpole huyu sijui kachoka au yupo kimya kimya, daftari lake ngoja tuone itakuwaje. Baadhi ya maneno ambayo yalisikika, lakini wamesikika pia wakisema baadaye akaanza kujadiliwa Zahera kwamba bora alivyotimuliwa, wakiamini alikuwa ameishiwa mbinu. Sisi mashabiki wa Young Africans hatujaumia kuondoka kwa Zahera, alikuwa kimbelembele sana. Nyie wenyewe mnaamini hilo. Kocha wenu mpya ni mpole sana, ndio kocha ninayemtaka. Nataka kocha ambaye vitendo, watu wanataka vitendo.
Majibizano.
Sasa kocha alikuwa muda mrefu amekaa anaandika. Nini kilichojificha hapa? Ama mbinu?
Kwanza Simba, kabla sijasema kitu gani ambacho kimejificha hapa, Simba kabla hawajamtangaza Sven Vandenbroeck waliweka sifa kwamba ni kocha gani ama ni mwalimu gani ambaye wanamhitaji kwa sifa zipi ambazo wanazitaka.
Yeah. Wanamtaka mwenye sifa gani? Yes.
Wakaainisha baadhi ya sifa ama vigezo ambavyo vya kocha ambayo wanataka kuwa naye.
Wale watu wanataka kuwa naye.
Manake ni kwamba wamelitazama hili wakaona kwamba kwa 7 pengine hivi vitu vinapatikana ama hivi vitu anavyo, ndio maana wameweza kumuita. Kwanza mojawapo ya vipaumbele ambavyo Simba waliviweka kwenye vigezo ni pamoja na ishu ya kocha ambaye atakuja kikosini lazima apendelee, ama tunasema kwa lugha ya Kiingereza awe interested kwa upande wa vijana, kwa maana ya youth, kwa kukuza maendeleo, kwa maana kwamba tunafahamu kuna Simba B na nini na vitu kama hivyo.
Yes. Yes. Kukuza maendeleo ya vijana, yes.
Kwa hiyo pia lazima iwe inatazamwa kwamba labda kila baada ya muda gani tunaweza tukapata mchezaji gani kule. Kwa hiyo pia vijana waweze kupata nafasi kwenye kikosi cha wakubwa na mambo mengine yaweze kwenda vizuri.
Kwenda vizuri.
Lakini pia malengo mengine ama kigezo kingine ambacho Simba walikitazama pia na wakaweka kwamba wanahitaji kocha ambaye atabaki klabuni kwa maana ya kustay, yani kwa muda mrefu, ndio kitu ambacho walikuwa wanakitaka.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba sina wasiwasi kwamba wameona Seven kwamba ni mtu ambaye anaweza akaja akaendelea kubaki kikosini Simba Sports Club kwa muda mrefu zaidi, kama kwa ambavyo waliweza kuainisha wenyewe kwenye vigezo ama sifa vile ambavyo waliandika.
Yale ya kwao walioandika, yeah.
Lakini pia walikuwa wanataka ama kigezo kingine ambacho Simba walikiweka ni kwamba walikuwa wanahitaji mwalimu ambaye atakuwa na uwezo wa kuweza kuwaendesha wachezaji, kwa maana kwamba kuwa manage, kuweza kuwa control wachezaji, kitu ambacho kilikuwa kinatajwa kwamba kwa Aussems alishindwa na ni miongoni mwa vitu ambavyo viliweza kumuondoa kikosini na kuonekana
Ile control yenyewe ile, yes. Aussems alionekana ameshindwa. Japo nilijiuliza sana Martin, nilijiuliza sana kuhusiana na Aussems, namna alivyokuwa akionekana mkorofi mkorofi namna fulani kidogo, mbabe, mwili mkubwa, uchebe ule, nikafikiri labda ana uwezo wa kumanage kikosi hicho. Nadhani alikwama wapi ambako huyu aliyekuja sasa ana uwezo wa kupamudu zaidi?
Maanake ni kwamba sasa kupitia kwenye vigezo inawezekana kwamba Aussems kwa asilimia kubwa vigezo ambavyo Simba ama uongozi wa Simba walikuwa na vihitaji, basi Aussems alionekana kabisa wazi kushindwa kuweza kufikia vigezo hivyo ama zile sifa ambazo walikuwa wanazihitaji. Sasa ni mtu gani ambaye wanamhitaji? Ndo 7 kwa kulingana na vile sifa ambazo wameziainisha ama sifa ambazo waliziweka, wakaona kwamba yes, huyu jamaa anatufaa kwa wakati huu kwa matumizi, lakini pia wakiwa na imani kabisa kwamba pengine ni mtu ambaye anaweza akaja akastay klabuni Simba Sports Club na kuweza kuiletea maendeleo klabu kwa ujumla. Lakini pia tukimtazama Vandenbroeck mwenyewe ambaye anatajwa kwamba ni miongoni mwa makocha ambao wameshawahi kupata mafanikio akiwa na kikosi cha timu ya taifa ya Zambia, lakini pia ameshawahi kuwa miongoni mwa makocha ambao walisababisha timu ya taifa ya Kameruni mwaka 2017 kuweza kutoa ubingwa wa AFCON akiwa chini ya kocha mkuu, lakini akiwa ni kocha msaidizi. Kwa hiyo klabu ya Simba wanaamini kabisa kwamba kwa 7 ama ujio wa 7 kutakuja kuleta matokeo ama kuna utofauti kabisa tukitazama na kile ambacho alikuwa na kideliver Patrick Aussems. Hakuwa mbaya sana kwa sababu kwa wakati ambao alikuwepo ameilifanikisha ama alifanikisha kuweza kuifikisha timu kwenye michuano ya kimataifa, klabu bingwa barani Afrika, lakini pia alifanikiwa kuweza kuchukua ubingwa mara ya pili kwa upande wa Simba Sports Club.
Klabu bingwa barani Afrika.
Kwa hiyo hakuwa kocha mbaya kwa kusema kwamba pengine kwa sababu sasa hivi ameshaondoka kikosini basi ndo kila mtu imekuwa nongwa ama kila mtu anaweza kuzungumza kwa ubaya na nini.
La kwake analoliona yeye.
Ndio, lakini kiukweli ama kiuhalisia ni kwamba inawezekana wakati ulivyofika na uongozi ukaona kabisa kwamba pengine yale malengo yao ambayo walikuwa wameyaweka hayajatimia. Kwa hiyo tufanye nini? Tuachane na Patrick Aussems, tulete mtu mwingine, tumwekee vigezo, tumwekee ni kitu gani ambacho tunakihitaji kwa wakati gani basi. Kwa hiyo nafikiri ndio kitu ambacho Simba ama uongozi umeweza kukitazama kwa sasa na kumleta 7.
Bana vizuri sana kwa hapo ambako umezungumza, kwa maana kwamba maamuzi yaliyofanyika baada ya Aussems kuondoka ni ya kumleta maamuzi hayo ya kumleta kocha akiwa anachukuliwa mara baada ya kuondoka kwa Aussems. Lakini turudi hapa sasa kwenye vigezo vya huyu kocha mpya aliyekuja, ikiwa ni pamoja na baadhi ya vitu ambavyo amepitia, ikiwa ni pamoja na timu alizozifundisha. Hapa ndipo ambako patatupa picha kidogo kuhusiana na CV yake, ambako anahusishwa na ambako tayari ameshakwisha kutua na ambako timu ambazo amezifundisha 2019, tunaanzia juu kurudi chini, ambako timu ya mwisho kuifundisha kabla ya kuja Simba ilikuwa ni Zambia, timu ya taifa kama kocha mkuu.
Zambia, timu ya taifa hiyo.
2018 akiwa kama kocha msaidizi akifundisha Cameroon. Lakini pia 2015 akifundisha timu ya All Levon ambako kule Ubelgiji akiwa kama kocha msaidizi. Nicky Vol kutoka Ugiriki kama kocha wa muda wa miezi mitatu. Lakini 2013 akifundisha timu ya Nick Vol kama kocha msaidizi. Ninavyoona hapa ametumika sana kama kocha msaidizi kwenye timu alizopita. Timu moja tu ndio ambayo ilimpa dhamana ya kuwa kocha mkuu, nikizungumzia Zambia. Ni lipi tunaloliona hapa? Amekabidhiwa Simba kocha mkuu.
Sawa. Kwa tukisema kwamba tujaji kwa levels ambazo alikuwa anazipita, kwa maana ya kwamba kwa nini amekuwa akipata nafasi kwenye kikosi ama akipata timu anakuwa ni kocha msaidizi na hawezi kupewa majukumu ya kocha mkuu. Inategemea pia na malengo ya timu kama ambavyo anaikuta. Wakati gani timu inahitaji nini. Mfano, wakati anakuja au wakati anaenda kwenye let's say kikosi cha timu ya taifa ya Zambia, inawezekana kwa wakati ambao Seven anaenda pale kulikuwepo na mtu ambaye wanaamini kabisa kwamba kupitia yeye timu inaweza ikapata matokeo. Kwa hiyo kitu gani ambacho tunakihitaji?
Nachotaka hapa Martin ni Simba vigezo gani wametarget kwenye, achana vile walivyoviandika.
Tunahitaji mtu wa kuweza kumpa backup.
Yaani kwa kocha huyu, manake ukitazama CV ya Aussems aliondoka, baadhi ya klabu alizofundisha labda wakuta kocha na tuangalie kina Mourinho, tutazama kina Pep Guardiola, tutazama kina makocha ambao wana historia. Huyu kocha ni sana labda Ole Gunnar Solskjaer ambaye yeye direct kama ameshafundisha sana timu mbili, lakini leo anakabidhiwa timu kubwa kama Manchester United. Kwangu mimi najiuliza Simba wametarget nini kumkabidhi timu kocha ambaye hajawahi kuwa kocha mkuu mara mbili kwenye timu nyingine yoyote?
Ndio maana kwenye vigezo ama ukipitia kwenye sifa ambazo wameziweka, kuna sehemu wamesema Wanahitaji kocha ambaye atakaa kwa muda mrefu, yani atastay kwenye timu kwa muda mrefu.
Yes. Kwani huyu ni mchezaji ndugu yangu?
Kwa hiyo inawezekana malengo ambayo wanayo Simba ni malengo endelevu na ni malengo ya muda mrefu, sio malengo ya muda mfupi.
Na uzuri ana miaka 40 tu.
Na miaka 40, kwa hiyo bado ni kijana. Kwa hiyo inawezekana miongoni mwa vigezo ambavyo wamevitumia, hichi kigezo cha kocha ambaye ata stay muda mrefu, inawezekana ndio kimechukua nafasi na wameamua ama wakaamua kuona kwamba Seven anaweza kustahili kuja kuifundisha Simba licha ya kwamba ametumika ama amefanya kazi akiwa kama kocha msaidizi kwenye timu tofauti tofauti ambazo ameweza kuzipitia. Nafikiri hiyo haiwezi kuwa sababu wala haiwezi kuwa tija, kwa maana kwamba mwalimu kama anakuja kikosini, kuna vitu tunaviangalia. Tunaangalia kwanza mwalimu ana mbinu gani ambazo anaweza akaja kuziapply na tofauti na zile ambazo aliyekuwepo alishindwa kuweza kufanya hivyo. Umeshanielewa vizuri?
Yes.
Lakini pia mwalimu anaweza kufanya nini pale ambapo tumepoteza ama tuko nyuma, kwa maana kwamba timu tayari imeshakwisha kufungwa na tunahitaji kuweza kupata matokeo ya ushindi, anafanya nini? Umeshanielewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo kuna baadhi ya pattern ambazo tunaziangalia ama zinaangaliwa hapa. Kigezo cha yeye kwamba amefundisha kwenye nafasi ya kuwa kocha msaidizi, sidhani kama ni kigezo ambacho kinaweza kikamkwamisha mtu kuweza kushindwa kupata nafasi kwenye timu fulani. Kikubwa ambacho nakitazama ni kwamba mwalimu amekuja, je, ana mbinu gani za kuweza kuifanya Simba kuweza kupata matokeo kwenye kila mchezo? Na ukilinganisha ama ukitazama kwenye ligi yetu ushindani upo unaweza kusema, lakini ni wa kawaida, hasa labda kwenye vilabu vya Simba, Yanga, Azam, basi huko KMC, Mbao, Lipuli, lakini vilabu vingine ni dhoofu ile hali, vinaangalia tu kwamba leo tunaenda kukutana na Simba, wanajua kabisa kwamba pengine matokeo yatakuwa ni hivi.
Na Azam sasa kidogo KMC kwa mbali Kagera, yes. Tuhesabu ngapi ngapi?
Yes, kwa hiyo nafikiri kama atakuwa ni mtu ambaye ana mbinu kwa wakati huu, basi inawezekana Simba wakawa wamefanikiwa kwa malengo ambayo wanayataka pamoja na sifa ama criteria ambazo waliweza kuziainisha before.
Labda tumsikilize kidogo Jeff Lea kabla tujaendelea mbele, azungumze tena, labda turudie tena kumsikiliza Jeff, alafu baada hapo tuje na baadhi ya mafanikio ambayo ameyapata, tujue alipata mafanikio gani wakati akiwa kocha msaidizi, lakini pia alipata mafanikio gani akiwa kocha mkuu wa Zambia. Labda tumsikilize kidogo Jeff.
Lakini ukumbuke kwamba Seven anakuja, kikosi bado kiko imara sasa hivi cha moto kwenye upande wa Simba.
Cha moto.
Sasa sitegemei kama atakuja kukishusha, maana ninachotegemea ni kwamba aje endeleze ule moto ambao ulipoishia.
Kwani Jeff anasemaje? Pale tulipoishia.
Mabadiliko ya benchi la ufundi kwa upande wa Simba ni mabadiliko ambayo usually timing yake haikuwa sahihi kwa sababu timu ipo kwenye mashindano, ligi ndio kwanza, hata katikati haijakaribia, haijafika. Kwa hiyo kocha anayekuja obviously anakuja kuanza moja, atapangua kikosi cha kwanza, atapangua falsafa, atakuja na imani zake, atakuja na matamanio yake, atakuja na kile ambacho yeye anajua ndio mpira unavyopaswa kuchezwa, tofauti na ilivyokuwa kwa Patrick Aussems. Kwa hiyo normally kwenye ligi ambayo ina ushindani, Simba wangesafa labda kwa siku mbili tatu, kwa sababu siku zote inahitaji kuadapt kitu kipya, unahitaji muda. Sasa mahali ambako labda Simba wanaweza wasiathirike sana, kwanza ni timu yao. Simba wamekuwa na timu bora kwa maana ya quality ya wachezaji na timu imekaa pamoja kwa muda mrefu, lakini pia kuna tofauti kubwa sana in terms of quality kati yao na wale ambao unategemea wawe challengers wa karibu wa Simba, the likes of Yanga, the likes of Azam. Yanga ndio hao wachezaji wana terminate mikataba, kwa hiyo nafikiri inaweza ikawasaidia sana kwa maana kwamba matokeo hayatosafa, kwa sababu tusisahau kwamba Simba haijamfukuza kocha kwa sababu ya matokeo. Kocha ameiacha timu inapata matokeo mazuri, wanaongoza ligi, wao ni mabingwa watetezi wa ligi. Kwa hiyo hakuna tofauti kubwa sana ambayo inaweza kutokea, na sababu kubwa ni upinzani ambao labda unaweza kusema haulingani na quality ambayo Simba wanayo.
Sasa baada ya kumsikiliza Jeff Lea ni kwamba kocha huyo mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba Bwana John Martin kwamba amekutana na kwa mara ya kwanza kabisa na wachezaji wa Simba leo kwenye uwanja wa Simba Mo Arena kule Bunju B ambako Mbelgiji huyo amesaini mkataba wa mwaka mmoja kwa kutumikia Simba. Hii pia tutaizungumza kidogo, mwaka mmoja pekee. Wakati tumesema maendeleo ya muda mrefu Simba wanahitaji muda mrefu kwa mwaka mmoja, au utalionaje hili?
Muda mrefu.
Lakini pia baada ya kusaini mkataba huo wa mwaka Moja kwa kibarua ambacho msaidizi wake atakuwa ni Matola. Kama nilivyokuambia ni kwamba kocha huyo atakutana na benchi la ufundi la Simba katika kambi ya timu hiyo iliyopo Mbweni. Watapata chakula cha pamoja katika kuangalia pia masuala kadha wa kadha, lakini pia kujuana zaidi, kuzungumza na mengine mbalimbali, ikiwa ni baada ya safari ya mazoezi ambako walikwenda uwanjani na mengine mbalimbali kuendelea, na baada ya hapo watafika, maana wamefika kwenye uwanja huo na wakapokelewa vizuri, lakini baada ya hapo pia inatajwa mazoezi yataendelea. Licha hivyo ni kwamba nimeshtuka kidogo kuona ni mwaka mmoja amesign, lakini amekuja kuchukua nafasi ya Mbelgiji mwenzake Patrick Aussems aliyeondoka, ikiwa ni baada ya uongozi wa Simba kukatisha naye mkataba kwa madai ya kushindwa kusimamia timu ikiwemo masuala ya kinidhamu ndani ya timu hiyo, akihusishwa na wachezaji kadhaa wa kadha na kula nao bata. Haya ni baadhi ya mambo yaliyosikika, lakini yote kwa yote mwaka mmoja, tuanzie hapo.
Mwaka mmoja.
Yes.
Wakati Patrick Aussems, ngoja nirudi nyuma kidogo, amekuja mara ya kwanza pia Simba hawakuonekana kuwa na imani, naweza kusema hivyo, kwa maana ya kwamba baadaye ilibidi waje wamuongezee tena mkataba tofauti na ule wa muda ambao alikuwa ameshakwisha kusaini, ndio.
Yes, anasaini mara ya kwanza. Yes. Kama miaka miwili hivi.
Kwa hiyo pengine kuna kitu bado Simba
Toanishe vitu. Manchester United wakati anakuja Ole Gunnar Solskjaer amekabidhiwa so chini ya miaka minne, minne mitano kuiongoza klabu ya Manchester United. Leo hii anakuja kocha mpya kutoka nchini Ubelgiji ambaye naye pia inaonekana Simba wamemwamini kutokana na uchambuzi aliofanya. Kumbuka walikuja makocha kadhaa wa kadha wakaingia kwenye mchujo hadi wakafikia sehemu wamebaki watatu, na leo amebaki mwenyewe na ndiye aliyeidhinishwa, lakini anakabidhiwa mwaka mmoja pekee kuiongoza timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye pia wako katika mikakati ya kuhakikisha kwamba anacheza klabu bingwa barani Afrika. Je, ni lini ama ni wakati gani sahihi wa kumwongezea mkataba kama sio wakati wa kusaini mkataba?
Na inawezekana wakati wa kumuongezea mkataba ni wakati ambako Simba imefanya vizuri, pengine inawezekana ikawa ndo target.
Ukawa ni kuli kuondoana imani
Kwa sababu kwa Aussems ilikuwa hivyo baada ya kuweza kufanya vizuri kwenye mpaka kufika robo fainali ya michuano ya kimataifa, uongozi ukaona kabisa kwamba anastahili kuweza kula contract ama kandarasi ndefu zaidi, na wakamuongezea mkataba mwingine tena tofauti na ule ambao ulikuwepo.
kutinga hadi robo finali. Yes.
Kwa hiyo muda ukawa umeongezeka kidogo, lakini tumekuja kuona kwamba baada ya Aussems kushindwa wameamua kuweza kuvunja mkataba. Kwa hiyo pengine inawezekana pia, japokuwa kwenye vigezo vyao wamesema kwamba wanahitaji kwamba kocha ambaye atakaa muda mrefu, lakini pengine pia bado wana imani ya kwamba pengine kile ambacho kilitokea nyuma isije ikatokea tena kwa wakati huu.
Naam. Inatokea tena.
Kwa hiyo wanampa mtu kandarasi, lakini pia wakiwa bado na tahadhari, kwa maana kwamba hawajasahau kile ambacho kimeweza kutokea, isije wakajikuta wamempa mkataba wa miaka 6 ama miaka 5, alafu kama ambavyo wanafahamu mashabiki wa hapa nyumbani ambavyo wamekuwa, timu ikifanya vibaya tu mechi mbili wanaanza kupiga kelele, kocha aondoke, tuachie timu yetu na vitu vingine vingi.
Kiliweza kuwatokea. Yes. Kaja kavurunda ni hapa nyumbani ndo wenye timu yao hao. Huwezi kushangaa sasa hivi Young Africans baadhi ya wachezaji wanaondoka, alafu Boniface Charles Mkwasa anafukuzwa. Hilo haliwezi kushangaa kwa Tanzania yetu ya sasa hivi, kwa sababu haya mambo yanawezekana, kwa sababu kama iliwezekana kelele mbalimbali zikamuondoa Zahera, kelele mbalimbali pia zilianza, ndio Aussems kwanza kuondoka. Kumbuka Aussems, kelele pia ndizo ambazo zimeanza mpaka kufukua haya makaburi mengine yote, ni kwamba kuna yes, baada ya mchezo wa Mwadui, baada ya mchezo wa Tanzania Prison, kelele zikaanzia pale, mashabiki wakaanza kudoubt pale na kuanza kudoubt, ndio hili limeenda hadi kwenye uongozi na mambo mengine yakaanza kuonekana.
Shinikizo la mashabiki. Sasa unaona kwamba kuna tatizo. Kwa hiyo nafikiri ndo kitu pia ambacho inawezekana kwa upande wa uongozi pamoja na bodi pia wamekaa wakatafakari, wakaona kabisa kwamba hebu tufanye maamuzi ambayo pengine yanaweza yakawa hayatuumizi sisi, lakini pia yasimuumize mtu. Ikitokea kwamba wamevunja mkataba alafu wamempa mkataba muda mrefu, maanake ni kwamba pengine inawezekana timu ikaingia hasara kubwa ambayo walikuwa hawatarajii kuweza kuingia.
Yes.
Lakini pia ukija ukijumlisha na shinikizo la mashabiki ambao pia kwa hapa nyumbani wamekuwa wanaonekana wana nguvu kubwa sana na wamekuwa wakisikilizwa na vitu vingine ambavyo vinafanyiwa maamuzi tunaona. Kwa hiyo nafikiri Simba wamejiridhisha kwenye hilo na ndio maana wameamua kuweza kufanya hivyo. Though nafikiri itabidi tupate sasa kwa undani zaidi kwamba kwa nini ama imekuwaje, tofauti na watu ambavyo pia walikuwa wanategemea na vile vigezo ambavyo pia wameweza kuviweka. Kwa hiyo kwa mimi ambavyo nimetazama kwa uelewa wangu, Ndicho ambacho nimekiona.
Bana John, sawa kwa yale ambayo unazungumza, lakini tuhamie sasa kwa upande mwingine. Kama alivyosema, tukirejea hapa tutatazama sasa mafanikio aliyoweza kuyapata kocha huyu ambaye ametua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa mafanikio yake makubwa ni ya kutoa kombe la AFCON akiwa na timu ya Cameroon akiwa kama kocha msaidizi, lakini pia hana mafanikio mengine makubwa zaidi ya hapo, na sababu zilizosababisha kuweza kufukuzwa na katika timu ya Zambia ni pamoja na kushindwa kufuzu wala kuipeleka timu hiyo kunako mashindano hayo hayo ya AFCON. Lakini 2017 ndio ilikuwa mafanikio yake makubwa. Lakini pia akiwa mchezaji alifanikiwa kucheza kama kiungo mkabaji kipindi hicho, na amecheza kwenye timu mbalimbali miaka kadhaa, ambako aliacha kucheza rasmi soka mwaka 2009, miaka kama 10 iliyopita, ambako baada ya hapo ni kwamba tangu kucheza kama kiungo mkabaji, mafanikio yake makubwa aliyopata akiwa mchezaji ni kuweza kucheza kwa uwezo mkubwa, lakini hakuwahi kupata nafasi ya kuweza kufunga magoli zaidi ya 5. Zaidi ya hapo, nadhani anaenda kutengeneza timu ya aina gani ama Simba kwa aina ya kikosi ambacho anacho na aina ya formation yake ambayo tunaelezwa kwamba anacheza 4-2-3-1, formation ambayo kwa mara kadhaa imekuwa ikibadilika sana uwanjani kwa baadhi ya makocha ambao amekuwa akitumia, na hii ndio formation yake ambayo imekuwa ikidumu kwa maana kwamba 4-2-3-1. Unaiona Simba ya aina gani? Nani atacheza kwenye hao wanne, nani atacheza kwenye hao wawili manake viungo, lakini kwenye hao watatu atakocheza nyuma ya striker atakayesimama mwenyewe ni nani, na striker atakayesimama mwenyewe ni nani? Kagere ama nani atakayepewa jukumu hili?
Kwanza niseme umetaja mafanikio na umesema kwamba CV yake inaonekana kwamba si kubwa sana na haitishi wala haiwezi kuwatisha baadhi ya watu, lakini niseme hivi kwamba si kila ambaye amewahi kuwa mchezaji anaweza kuja kuwa kocha bora, na si kwamba kila ambaye ni mtu ambaye ni kocha bora anaweza kuwa na mafanikio.
Yes. Zikiwemo timu za Young Africans. Iko wazi kabisa.
Kwa hiyo inategemea kwamba ni mtu wa aina gani. Kwa ukizungumzia kwamba baadhi ya wachezaji ambao wameshawahi kuwa wachezaji na baadaye wakaja wakapewa majukumu ya timu na wakafanikiwa, wapo wa kuhesabu, lakini wengi wamefanya vizuri ndani,
Yes. Haswa kwa Tanzania, haswa kwa Tanzania
wamefanya vizuri uwanjani, lakini wanapokuja kwenye benchi la ufundi mara nyingi wamekuwa wanachemsha, sio wazuri sana.
wanakuwa yes, so wazuri sana.
Sasa nikitazama Simba kwa namna ambavyo ipo kwa wakati huu, kwa maana ya kwamba kikosi ambacho wanacho, Kagere ambaye ndiye ambaye anatumika mara nyingi kama striker wa mwisho ama mshambuliaji wa mwisho pale inategemea na aina ya mfumo ambao wanakuwa wanaucheza. Ameonekana kuchoka kwa wakati huu, pengine inawezekana kwa sababu ametumika sana kwa misimu hii miwili ambayo ameicheza mfululizo na ameweza kupata mafanikio kwenye klabu ya soka ya Simba Sports Club.
Yeah,
Kwa hiyo nafikiri kwa kuwini ama kufanikiwa kwa kocha itategemea kwamba Simba wanataka matokeo ya aina gani kwa wakati gani. Umeshanielewa vizuri?
Yes,
Dirisha dogo la usajili linakuja hili hapa. Kwa hiyo sitegemei kama watakuja tena wataanza kuletea propaganda.
16 Disemba. Kabla tujasonga mbele, labda unadhani ni eneo gani Simba anatakiwa kufanya marekebisho? Wenyewe wameonekana kukazia sana eneo la ushambuliaji pamoja na eneo la mabeki, kwa maana kwamba imeonekana Pascal Serge wao umri kama umesonga na alikabidhiwa mwaka mmoja ambao nao unakamilika sasa unaisha. Unadhani ana uwezo ama Pascal Serge wao ambaye nafasi ambayo anayo ni kubwa zaidi, lakini pia inaonekana kadri siku zinavyosogea mbele uwezo wake unashuka. Mlipili naye inaonekana nafasi hana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kujio wa huyu kocha mpya, unadhani kuna baadhi ya wachezaji ambao walipangwa kuondoka watabaki, na mkakati wa Simba unadaiwa kwamba wako watu maalum ambao walikuwa wakifuatilia mchezo ambao wana ripoti mbalimbali, ripoti hizo zikiwa ni pamoja na za michezo iliyopita. Kwa hiyo wanafahamu wapi penye mapungufu, lakini wakitaja kwamba eneo la nyuma mabeki pamoja na eneo la ushambuliaji ndilo ambalo wao wanalitendea kazi kwenye dirisha dogo la usajili. Unadhani hili likoje?
Nafikiri iko sahihi kwa maana ya kwamba nimeitazama Simba kwa michezo kadhaa ambayo wameweza kuicheza. Eneo ambalo limeonekana kushindwa kabisa kuweza kuperform ni katika eneo la ushambuliaji kwa maana ya striking.
Yes, haswa Kagere akiwa peke yake.
Simba imekuwa haiko aggressive kwa maana ya kwamba haina ile uchu.
Yes.
Ukilinganisha na msimu ambao ulipita, pengine labda kwa sababu ya backup ambayo alikuwa anaipata Meddie Kagere wakati yuko John Raphael Bocco, lakini pia alikuwepo Emmanuel Arnold Okwi.
John Raphael Bocco. Yes.
Kwa hiyo tulikuwa tunaona kabisa kwamba safu ya ushambuliaji inakuwa very aggressive pale ambako timu inakuwa ina attack, kwa maana kwamba timu inapokuwa inashambulia kwa kasi na inategemea ni kwenye mchezo gani ambao wanakuwa wanaucheza. Kwa hiyo tunaitazama kwenye michezo kadhaa ambayo Simba wamecheza, pale ambapo Meddie Kagere anabanwa ama anashindwa kuperform, maana ni kwamba tunaona timu inakuwa iko down, iko low.
Yes.
Otherwise amekuwa anatumika sana Miraji Athumani kwenye michezo kadhaa ambayo ameweza kupata bahati, amebahatika kuweza kufunga.
Yes, Sheva.
Sasa nafikiri kwenye eneo hili linahitaji kuweza kuongezewa nguvu zaidi, ama kuna mtu ambaye anahitajika kuweza kuongezeka.
Bocco amerejea lakini
Bocco anarejea, lakini kama ambavyo unafahamu anaweza akarejea kikosini na si kwamba wakati huo huo akawa fiti, kwa maana kwamba akaendana na wachezaji ambao wako tayari, spidi ambayo ilikuwepo.
ile mental, yes. Speed ikawa bado ndogo, yes.
Kwa hiyo nafikiri John Raphael Bocco kurejea kwake bado anahitaji kuweza kuendelea kufanya mazoezi ili kuweza kuendana sasa na wachezaji ambao wapo kikosini kwa sasa hivi. Safu ya ulinzi ambayo pia inatajwa kwamba imeonekana kuwa ni tatizo, nafikiri ni kwenye baadhi ya michezo, lakini kwenye michezo mingi ambayo timu imecheza nimeona kwenye safu ya ulinzi imekuwa iko vizuri, kwa maana kwamba Shomari Kapombe anaonekana amerejea vizuri sasa hivi na anapata nafasi.
Eneo la katikati hasa wanasema ni tatizo, eneo la katikati.
Mohamed Hussein Tshabalala yuko vizuri, yuko Gadiel Michael, lakini pia yuko Tairone Santos ambaye pia pengine anatajwa kwamba anaweza akainguliwa kikosini, lakini kwa safu ya ulinzi sioni kama ina mapungufu mengi ukilinganisha na safu ya ushambuliaji ambayo imekuwa inafanya timu kushindwa kupata matokeo yale ambayo pengine watu wanatazamia kuweza kuyaona kwamba Simba ishinde magoli 3 mpaka 4 na kuendelea.
Yes, Ziko wazi taarifa hizi.
Saa nyingine magoli 2, 2-1 hivyo mchezo unakuwa umeisha.
Twende kwenye falsafa ya mwalimu, aina ya formation anayoitumia 4-2-3-1. Kikosi hichi cha wekundu wa Msimbazi Simba, namna kilivyo tofauti na dirisha dogo la usajili Disemba 16. Je, kuna uwezekano wa safu hii ya namna ambavyo formation ya mwalimu ipo na namna ambavyo amekuwa akipanga kikosi chake, kwa maana kwamba ndio formation ambayo amekuwa akiitumia mara kwa mara na ndio formation ambayo imani yake iko ndani yake, tofauti na Aussems ambaye yeye alikuwa anatumia formation tofauti kidogo, yeye anatumia 4-2-3-1. Unakionaje kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba arrangement sasa hapo?
4-3-2-1.
4-2-3-1. Yes.
4-2-3-1. Maana yake ni kwamba mabeki wanne, viungo wawili ambao wanasimama mbele ya mabeki, alafu viungo wengine wanaongezeka wakabaji, maana yake viungo wengine wanakuja wanaongezeka mbele yake watatu kupoteza.
Yes, viungo wawili. Yes, viungo wawili. Yes. Hao lazima wakabaji manake. Yes. Viungo wakabaji wawili, washambuliaji watatu. Manake kushinda ni kwingi kuliko. Yes.
Naweza kusema kwamba kwenye mfumo, kwenye kuapply sasa, tunatazama kwanza ni timu gani ambayo unakutana nayo ama ni nani ambayo unaenda kukutana naye. Kuna mifumo mingine unaweza ukaapply kulingana na nature ya mchezo ulivyo, ukajikuta mfumo umekataa ama mfumo umefeli kabisa na ukashindwa kukuofa kupata matokeo ama kupata ushindi. Kwa hiyo nafikiri kwenye swala la mifumo watu wamekuwa wakipigaga pia kelele, na kuna wakati pia mifumo inabadilika ndani kwa ndani.
Yes.
Kocha anaweza akaamua kuanza na mfumo wa 3, wa 5, wawili, lakini pia anaweza akaamua kuanza na mfumo wa 4-3-3, lakini kwa nature ya mchezo ambavyo unakuwepo, timu inahitaji pengine labda wakati fulani kuweza kushambulia zaidi, na kwenye eneo labda la kiungo linavuja, basi kuna watu lazima waweze kurudi kuja kusaidia. Kwa hiyo unajikuta kabisa kwamba automatically timu ina change kutoka kwenye mfumo ambao walikuwa wameanza nao ama mfumo ambao wameutumia mwanzo na kujikuta wameswitch kwenda kwenye mfumo mwingine. Kwa hiyo kwenye swala la mfumo itategemea na aina ya mechi itakavyokuwa, lakini pia wachezaji watakuwa fiti kwa kiasi gani.
Itakavyokuwa, yes.
Maana yake ni kwamba haya, unataka kutumia mfumo wa wachezaji wanne mabeki, halafu mbele yao wawe viungo wawili wakabaji.
Wakabaji wanaosaidia.
Ni nani ambaye anakuja kukaba?
Yes.
Pengine kama tuseme mara nyingi ambaye amekuwa akitumika mzee wa Gadugu, namzungumzia, amekuwa akitumika kwenye eneo la mbele Erasto Nyoni.
Yes, Nyoni. Yes.
Sasa Una miss Erasto Nyoni, ni nani ambaye atakuja kucheza kwenye eneo lile kwenye mfumo huo? Kwa hiyo itategemea utimamu wa wachezaji, lakini pia aina gani ya mchezo ambao wanaenda kucheza.
Aina ya mchezo, yes. Bwana, hayo ndo ambayo tumeweza kujaliwa kwa siku hiyo leo, tukizungumza kidogo kinaga ubaga ikitoka hapa John Martin kuchambua kidogo kuhusiana na kocha mpya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia tukihusisha kidogo pamoja na Jaffa Lea, mchambuzi Roya Klaus, ambaye naye amezungumza machache kuhusiana na yale ambayo yameweza kujiri, lakini pia mtazamo wake kuelekea katika mafanikio ya kocha mpya wekundu wa Msimbazi Simba ambaye tayari rasmi ameweza kutua uwanjani pale Mo Simba Arena, lakini pia akiwa hajaongoza mazoezi alikuwa amekaa na kutazama, alikuwa akiongoza mazoezi alikuwa ni Seleman Matola. Lakini kubwa zaidi jingine ambalo tumelitazamia hapa na kuliona ni pamoja na namna ambavyo approach yake ya kwanza ameingia nayo, mashabiki wakimtaja kama mtu aliyempole sana, na ameweza kuja na approach hiyo kwa maana kwamba hajaonekana mwingi wa kuzungumza, amekuwa ni mwingi wa kuandika, huenda ikawa ndo falsafa yake, lakini pia aina yake namna yake pia. Kunakuwa na makocha wa aina tofauti tofauti, hata Uingereza tumekuwa na aina ya makocha kama hawa, kila timu ikimiliki aina ya kocha wake na kila kocha akiwa na aina yake pia ya mchezo na namna yake pia ya kuendesha mazoezi yake, mipango yake. Lakini John Martin sasa, labda tumalizie kwa uchache mwishoni hapa, matokeo Simba ambao wamekuwa wakiyapata, lakini pia michezo inayofuata, kuna mchezo wa Lipuli, lakini pia kuna mchezo dhidi ya KMC. Mchezo unaoanza ni Christmas tarehe 25, wakati sisi tukila bata, lakini pia tutakuwa tukiwaletea taarifa kuhusiana na mchezo huo wa Lipuli utakopigwa 25 pale kabisa siku ya sikukuu. Bodi ya ligi imebadilisha ratiba, ikiwa ni ilikuwa inafahamika kwamba ndani ya mwezi huu unapita Kapa,
Walikuwa wanafahamu kabisa kwamba timu zitapumzika ama watapata mapumziko mpaka Januari, na mchezo ambao ulikuwa unaanza kutajwa ni mchezo wa tano wa jadi kati ya Young Africans pamoja na Simba
lakini hili Januari 4. Yes. Lakini bodi ya ligi imebadilisha kutokana na ratiba ya CECAFA na mengine mbalimbali walioyataja wao na mengine hayo ambayo yamekwisha kutajwa na timu tayari zimeaccept namna ambavyo matokeo yamebadilishwa. Sasa rasmi mchezo wa Lipuli pamoja na KMC unachezwa mwezi huu Disemba, ikifuatanishwa Disemba 25 na 27 ama 28 hapo, ambapo ratiba ndivyo inavyosema.
25 na 27.
Unauonaje mchezo huo kuelekea kwenye mchezo huo? Unadhani mwalimu ana nafasi gani kwenye hili? Lakini pia Simba wajanja kweli kweli. Selemani Matola ameletwa, mchezo wa watani wa jadi huu hapa Januari 4. Unatazamaje kwenye hili?
Nafikiri ni mbinu ambazo Simba wameamua kuweza kuzitumia. Kwanza nizungumzie kwenye michezo ambayo iko mbele yao, mchezo dhidi ya KMC ambayo inaonekana dhaifu ile hali kwa msimu huu, haijafanya vizuri kwenye michezo mbalimbali ambayo imekwisha kuicheza. Kwa hiyo naona kabisa kwamba Simba inawezekana ukawa ni mchezo soft sana kwao dhidi ya KMC watakaoenda kukutana nao kwa mechi hii ama kwenye mchezo huu. Mchezo dhidi ya Lipuli, tunafahamu Lipuli ambayo toka imepanda daraja imekuwa ikileta ushindani ama imeleta challenge kubwa sana kwa vilabu hivi vikubwa, hasa ukizingatia kwa upande wa Simba pamoja na Yanga. Mara kadhaa imekuwa ni mchezo wa aina yake ama mchezo wa kuvutia unapoitazama Simba inapocheza na timu kama Lipuli, wachezaji ambao wengi ni vijana na timu bado ina uchu wa kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mchezo huu utatoa pia pengine tutegemee sare ama Simba Sports Club kuweza kupata matokeo, lakini utakuwa ni mchezo ambao utakuwa na ushindani mkubwa zaidi. Mchezo mwingine ambao ni mkubwa sasa unatazamwa ni siku ya tarehe 4 ya 2020, nazungumzia 2020, ambako utakuwa ni mchezo wa watani wa jadi.
Yes. Yes, 20.
Hii huaga wanaita kipimo cha kocha sasa kwa wakati huu, kwa sababu Seven amekuja wakati ambao Simba Sports Club wanaelekea kwenye mchezo huo ama wanaelekea kwenye dabi ya Kariakoo kama ambavyo ilikuwa kwa Azam baada ya kocha ambaye alikabidhiwa timu, mchezo wake wa kwanza ukawa dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kilikuwa ni kipimo kwamba waone uwezo ambao anao na vitu vingine vingi, lakini nafikiri anaweza akapata backup kwa sababu Selemani Matola ameletwa kikosini na pengine ni mbinu ambayo Simba waliitazama kwamba wamalizeje mchezo dhidi ya Young Africans siku ya tarehe 4 ya mwezi wa kwanza, lakini nafikiri ni kipimo ama inaweza ikawa mchezo wa kuipima Simba Sports Club kwa maana ya ubora wa wachezaji ambao wanao, na ukilinganisha kwa upande wa pili iko wazi kabisa kwamba Young Africans wanaonekana wako dhoofu licha ya kwamba bado wana viporo vingi, lakini kikosi chao kinaonekana tofauti kabisa ukija kulinganisha na kikosi cha Simba. Quality lakini pamoja na spirit ambayo wanayo wachezaji wa Simba, nafikiri unafahamu mambo ambayo yanaendelea kwa sasa.
Iko wazi bana, tuseme tuishie hapo, lakini kubwa zaidi kocha wekundu wa Msimbazi Simba anasema lengo lake la kwanza la kushinda ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, na anataka kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika, nataka kucheza mashindano ya CAF, nataka Simba iwe kwenye hatua kubwa ya kupata matokeo mazuri. Kilichonivutia zaidi Simba cha kwanza ni wingi wa mashabiki, ambalo ni jambo la kunifurahisha kuona mashabiki zaidi ya 60,000 wakishangilia, inakupa hisia za kipekee. Huyu ni kocha mpya Vandenbroeck ambaye tayari amesaini mkataba mwaka mmoja kutumikia wekundu wa Msimbazi Simba kunako msimu huu unaoendelea, ambako ni mchezo kadhaa ambayo itaanza nayo. Mchezo wake wa kwanza utakuwa ni mchezo dhidi ya Lipuli Disemba 25, siku ya Krismasi, sherehe zikiendelea, yeye atakuwa anamenyana na Lipuli kunako dimba la Uhuru jijini hapa Dar es Salaam. Lakini baada ya hapo pia watakuwa pia wageni tena kwenye mchezo wa KMC hapo hapo kwenye dimba la Uhuru, ambako atashuhudia pia kindumbwendumbwe hicho. Mimi naitwa Kevin Novat, nilikuwa na mwenzangu hapa John Martin tukichambua kwa kina kuhusiana na hayo yote dakika zote hizo. Niseme nashukuru sana kwa wewe ambao umeendelea kutufuatilia kwa muda wote huo, lakini pia kisha una subscribe, baada hapo bonyeza alama ya kengele kwa sehemu salama ya wale ambao wanapokea taarifa hizi mbalimbali, lakini pia una nafasi kubwa ya kuachia maoni yako kuhusiana na kocha huyu mpya, malengo, lakini pia dhumuni lilompeleka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na mengine mbalimbali. Nikutakie wakati ule mwema, endelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali za kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kwambia asalamu alaikum.
Mabadiliko ya benchi la ufundi kwa upande wa Simba ni mabadiliko ambayo usually timing yake haikuwa sahihi kwa sababu timu ipo kwenye mashindano, ligi ndio kwanza, hata katikati haijakaribia, haijafika. Kwa hiyo kocha anayekuja obviously anakuja kuanza moja, atapangua kikosi cha kwanza, atapangua falsafa, atakuja na imani zake, atakuja na matamanio yake, atakuja na kile ambacho yeye anajua ndio mpira unavyopaswa kuchezwa, tofauti na ilivyokuwa kwa Patrick Aussems. Kwa hiyo normally kwenye ligi ambayo ina ushindani Simba wangesafa labda kwa siku mbili tatu, kwa sababu siku zote inahitaji kuadapt kitu kipya, unahitaji muda. Sasa mahali ambako labda Simba wanaweza wasiathirike sana, kwanza ni timu yao. Simba wamekuwa na timu bora kwa maana ya quality ya wachezaji na timu imekaa pamoja kwa muda mrefu, lakini pia kuna tofauti kubwa sana in terms of quality kati yao na wale ambao unategemea wawe challengers wa karibu wa Simba, the likes of Yanga, the likes of Azam. Yanga ndio hao wachezaji wana terminate mikataba, kwa hiyo nafikiri inaweza ikawasaidia sana kwa maana kwamba matokeo hayatosafa, kwa sababu tusisahau kwamba Simba haijamfukuza kocha kwa sababu ya matokeo. Kocha ameiacha timu inapata matokeo mazuri, wanaongoza ligi, wao ni mabingwa watetezi wa ligi. Kwa hiyo hakuna tofauti kubwa sana ambayo inaweza kutokea, na sababu kubwa ni upinzani ambao labda unaweza kusema haulingani na quality ambayo Simba wanayo. Mabadiliko ya benchi la ufundi kwa upande wa Simba ni mabadiliko ambayo usually timing yake haikuwa sahihi kwa sababu timu ipo kwenye mashindano, ligi ndio kwanza, hata katikati haijakaribia, haijafika. Kwa hiyo kocha anayekuja obviously anakuja kuanza moja, atapangua kikosi cha kwanza, atapangua falsafa, atakuja na imani zake, atakuja na matamanio yake, atakuja na kile ambacho yeye anajua ndio mpira unavyopaswa kuchezwa, tofauti na ilivyokuwa kwa Patrick Aussems. Kwa hiyo normally kwenye ligi ambayo ina ushindani Simba wangesafa labda kwa siku mbili tatu, kwa sababu siku zote inahitaji kuadapt kitu kipya, unahitaji muda. Sasa mahali ambako labda Simba wanaweza wasiathirike sana, kwanza ni timu yao. Simba wamekuwa na timu bora kwa maana ya quality ya wachezaji na timu imekaa pamoja kwa muda mrefu, lakini pia kuna tofauti kubwa sana in terms of quality kati yao na wale ambao unategemea wawe challengers wa karibu wa Simba, the likes of Yanga, the likes of Azam. Yanga ndio hao wachezaji wana terminate mikataba, kwa hiyo nafikiri inaweza ikawasaidia sana kwa maana kwamba matokeo hayatosafa, kwa sababu tusisahau kwamba Simba haijamfukuza kocha kwa sababu ya matokeo. Kocha ameiacha timu inapata matokeo mazuri, wanaongoza ligi, wao ni mabingwa watetezi wa ligi. Kwa hiyo hakuna tofauti kubwa sana ambayo inaweza kutokea, na sababu kubwa ni upinzani ambao labda unaweza kusema haulingani na quality ambayo Simba wanayo.
Mabadiliko ya benchi la ufundi kwa upande wa Simba ni mabadiliko ambayo usually timing yake haikuwa sahihi kwa sababu timu ipo kwenye mashindano, ligi ndio kwanza, hata katikati haijakaribia, haijafika. Kwa hiyo kocha anayekuja obviously anakuja kwanza moja, atapangua kikosi cha kwanza, atapangua falsafa, atakuja na imani zake, atakuja na matamanio yake, atakuja na kile ambacho yeye anajua ndio mpira unavyopaswa kuchezwa, tofauti na ilivyokuwa kwa Patrick Aussems. Kwa hiyo normally kwenye ligi ambayo ina ushindani Simba wangesafa labda kwa siku mbili tatu, kwa sababu siku zote inahitaji kuadapt kitu kipya, unahitaji muda. Sasa mahali ambako labda Simba wanaweza wasiathirike sana, kwanza ni timu yao. Simba wamekuwa na timu bora kwa maana ya quality ya wachezaji na timu imekaa pamoja kwa muda mrefu, lakini pia kuna tofauti kubwa sana in terms of quality kati yao na wale ambao unategemea wawe challengers wa karibu wa Simba, the likes of Yanga, the likes of Azam. Yanga ndio hao wachezaji wana terminate mikataba, kwa hiyo nafikiri inaweza ikawasaidia sana kwa maana kwamba matokeo hayatosafa, kwa sababu tusisahau kwamba Simba haijamfukuza kocha kwa sababu ya matokeo. Kocha ameiacha timu iliyopata matokeo mazuri, wanaongoza ligi, wao ni mabingwa watetezi wa ligi. Kwa hiyo hakuna tofauti kubwa sana ambayo inaweza kutokea, na sababu kubwa ni upinzani ambao labda unaweza kusema haulingani na quality ambayo Simba wanayo.